Uchaguzi kama huu tunaotazamia kufanya mwaka huu mwezi wa 11 au mwakani wa wabunge na urais mwezi wa huo huo wa mwaka huu tunafanya uchaguzi wa katika hali za serikali za mitaa, ni nafasi muhimu na maalumu kwa wananchi kuchagua viongozi wao wanaowataka, wanaowapenda, wanaoamini kwamba watashirikiana nao katika kujiletea maendeleo yao. Ndiyo maana yake. Na kwa sababu tunaufanya mwaka huu na mwezi huu huu tunakumbuka vile vile miaka 25 ya Baba wa Taifa, labda niwakumbushe kwamba yeye tulipopata uhuru mwaka 61 akawa waziri mkuu, alikaa madarakani kwa wiki 8 akatoka. Wenzake wanasema unakwenda wapi? Anasema narudi kwenye chama. Kuna nini huko? Anasema bila wananchi kushiriki kwa uelewa, tulikuwa na chama cha kudai uhuru, sasa tunataka na chama cha kuongoza, basi narudi huko kujenga chama, ninyi endelee. Na akamwachia mzee Kawawa, marehemu Kawawa, madaraka hayo. Na akasema kule alipofika kule akaandika katabu kamoja, aliandika vingi, nitataja kamoja tu, TANU na Raia. Kanazungumzia juu ya uongozi. Kanasema ukiulizwa uongozi wako umeupata wapi, majibu yake lazima nimeupata kwa watu. Kwa njia gani? Ya uchaguzi. Uchaguzi wa aina gani? Wa hiari. Wa hiari maana yake nini? Haukuwa na rushwa wala haukuwa na lazima. Nilichagua kwa mapenzi yangu. Watu mkipata uchaguzi namna hiyo, then mtakwenda. Kwa sababu yule mchagua ni mwenzako unayemwamini, unaamini kwamba mtafanya naye kazi. Kwa sababu unamchagua si kwa sababu unaweza ukajiongoza peke yako, unamchagua akuwakilishe. Lakini haendi na kichwa chako. Unamchagua kiongozi wako akuwakilishe. Huo ndio uchaguzi tunaotazamia, kwamba utakuwa uchaguzi wa uhuru, wa uwazi, wa hiari, usio na makando kando ya rushwa wala ulazima kunyang'anyana kura, mambo ya hovyo hovyo kama tunavyoyajua katika chaguzi zetu zilizopita. Chaguzi za hovyo hovyo zinajulikana katika nchi hii bara, hata Zanzibar. Taasisi imeshiriki kuzungumza na viongozi wengi na raia kuhusu mambo hayo. Watanzania hawayapendi. Kwa hiyo madam nimekuja hapo umeuliza swali, napenda kutumia taasisi hii na uzee wangu kushauri tuzingatie Mwalimu alivyotuambia, tuzingatie mzee alivyotuambia, tuache uchaguzi huu uwe wa uhuru, wa uwazi, ukweli, usio na vitisho, usio na rushwa, ili watu wachague viongozi wao wanaowataka. Hili jambo ni donda ndugu katika taifa letu. Hatujaweza kushinda mtihani huu. Na juzi mtu alikuwa ananiuliza, nikasema mimi nashauri safari hii, tumesikia rais wetu anasema sana R4, kila mahali rais wa Zanzibar anasema sana. Safari hii tunaweza tukatoa zawadi kwa Mama Samia rais wetu, rais wa Zanzibar, kwamba hatutakuwa na uchaguzi wa hovyo wa rushwa. Na si hivyo tu, tunaweza kumzawadia baba wa taifa Mwalimu huyu zawadi ya kuwa na uchaguzi ambao unazingatia misingi ya haki. Tutoe zawadi na tunaweza.